Hello, hello. Welcome to another episode of the Catalyst Corner Podcast. And my name here, host Sami, na niko na Mosh hapa. Mosh, umekuwaje?
Nimekuwa fiti, lakini Kenya yani kikwa ngumu man.
Aha.
Ngumu na nini?
Issue ni nini? Issue ni nini?
Kuishi bana inaenda kikwa ngumu.
Maisha imekuwa ngumu, imeishi kuwa ngumu.
Sasa unajua kama una dozi kila mtu ana dozi.
Ni ukweli.
Jamaa feel wewe.
No, aje sasa.
Wewe hawezi relate.
Wewe relate.
Ah, zi.
Anyway.
Ni sawa tu, ambia tu wase.
Yeah, Mosh Benjamin here on social media platform mimi Google. Karibuni to our show today.
Yes, welcome back to another episode of the Catalyst Corner Podcast. My good name's Deno on all social media platforms at Deno.
Ama Deno KE.
Lakini kuuliza lazima useme good names, lakini lazima
Acha
Ah, si ndio?
useme, lakini pia Deno.
acha ukisearch tu at Deno italeta.
Lakini Deno pia unataka
Hiyo K ni extra.
No, si kuna watu wengi wanaitwa Deno.
Deno unataka kujifanya first 11 sana. Lazima useme my good name.
Sasa kwani si ndio, si ni good name?
Ndio useme sana.
Deno si good. Sasa hata nyinyi mungesema.
My good name.
Mbona mkufikiria hivyo?
Hiyo nayo hujafanya poa hiyo.
Ah, acha bwana. Wewe acha bwana.
Hivyo hivyo bana.
Hiyo hujafanya poa.
Hivyo hivyo.
Sasa yako ni good names zetu.
Next time ukumbuke. Next time ukumbuke kusema good.
Next time useme and our good names.
And our good names.
Ai, nyinyi hamuitwi
Like,
Aseme mpaka za host wengine they are good names.
Deno. Si nyinyi mshaji introduce.
Si unarudia tu, kwani shida iko wapi?
lakini
Sasa kwani shida iko wapi nikisema good?
Hapana, usiweke good name kwa.
Usiweke good name kwa jina yako unadhania ni mzuri.
Hiyo jina good usiweke kwa yako.
Ni mzuri.
Aje?
Ai.
Si yangu, yani yenu si mzuri.
Jina Deno, Brayo, Dante.
Sikia sasa. Hadi Sami.
No.
Voke. Hizo ni majina zetu tunataka
Hiyo
Hadi Sami.
ni zile majina.
Hakuna.
hizo ni zile majina.
Deno, Brayo, Dante, Voke, zile majina.
Zile majina ndio zile gani? Zile gani? Si useme ni gani?
Sasa tu jina za
Ni majina gani?
Nani ajui?
Chantel, Shanice.
Kila mtu anajua.
Umesema ati ni the male versions of akina Sharon.
Ba
Kumbe unajua chenye anamaanisha.
Chantel, na Shanice.
Lazima nisafishe jina manze. Wasinibebe hivyo pia.
Mimi sikia demo anaitwa Chantel, Shanice, Mash, Michelle.
Usikia tu mashia masha mashe. Ogopa. Hadi shetani anaanza na sh.
Umeenda sana.
Pia tuko hapo.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Hiyo sasa ni yako, hiyo opinion yako kabisa.
Lakini na pesa yangu nataka kwa Sharon, hata sasa mimi namjua kana mambo mengi.
Ni kazuri.
Hapo kana Sharon.
Ana maneno mengine, ni mtoto
Si ndio hiyo sasa.
So Sharon si Sharon wewe, ni Sharon wao wengine.
mzuri. Hao wengine.
Hata mimi ni ule Deno mzuri.
Ai.
Sasa hadi mimi ni ule Deno mzuri. Hawa jamaa sijui wanatakia nini bana.
Ukweli ni mzuri wewe wajia.
Wewe wachia hapo bwana.
Sawa, imeisha.
Tumeshinda.
Imeisha.
Tushashinda.
Good.
Kama kawaida tunaanza na fun fact.
Yeah.
Si ndio? Lazima ikuwe na fun fact wazee.
Wazee bana eh.
Fun fact. Leo.
Unajua saa hizi fun fact zako inasound ni kazi na Deno tutakula mtu.
Manze si ndio? Hadi unaona hivyo. Unaona hadi na nyama zako kwanza.
Hapo lazima mnanyamaza bana.
Tunakuja na fun fact zingine.
Mnangoja niwatundike kuwatundika.
Sisi hata
So leo tunaongelea kuhusu relationship ama situationships. Sasa kitu ya kwanza we have penguin. Penguin have the best relationships among animals.
With what? Oh, among animals.
Among animals.
Themselves.
themselves kama
Yeah, themselves, yeah.
Okay.
Unajua pia zinakatiana. Yeah, penguin zinakatiana.
okay.
Sasa
They take, unajua wakimate zinakuanga na seasons. So that time kuna kuwa na tumawe zinatumia zinaitagwa pebble za kutengeneza nest ama penye zinalala. So yenye italeta the male version ya penguin yenye italeta the best ama the most smooth.
Ai.
Inachagua
Hapa good. Hapa good bana make sense. Hapa good.
yenye italeta the best. Sasa the female version sasa ndio inachagua hiyo.
The best thoughts.
Ama mwenye imependezwa na yeye.
Guy, na sasa
So kutekwa ni
up and down. Alafu ichujo. Inakuja next season.
Itaenda kutafuta mwingine. Ni sasa tu vile unaweza enda kutafuta dem ama msee mwingine waenda kama wase wawili.
kama
Si obviously kuna mwenye atakataliwa na
Ujuzi as we nini human beings, ukikatana na mmoja unatoka hapo kwa barabara unasema 1 2 3 wewe kuja.
Si penguin pia anaenda pia kutafuta kwingine.
Lakini sasa
Oh, so ni kama sasa sisi vile tuna ukikatia dem, mi sina do, huyu akuja na pesa, si hata muokota.
inabidi tena aende ajenge tena. Yeah, ni hivyo.
Ni hivyo sasa.
Maybe mwingine anakuja na 200, jamaa anakuja na thao.
Enyewe hapo, enyewe hapa.
Obviously uta
Huyu alao anachukua.
So alafu
Mimi ndio nikiweza kuona yeye ati nime utoe dawa. Urushe demu. Utaona vile ujiona. Ai.
unajua pia huwa
Utaona vile.
Bado
zinalalia their eggs.
Ah, oh, penguin
So yeah.
oh, penguins ziwa zina lay eggs.
Zina lay eggs, yeah.
za le.
Yes, sijaijua hiyo.
Zina lay eggs. So hiyo time yenye ya kulalia pia the male version sasa yenye walimate na yeye inalalia pia hizo.
Ah, hiyo kazi ndio. Eh, kwa penguin ni kazi.
Wazie
No, na ikikuwa
Hata
kukatia penguin.
atu ni make na wewe.
kuja bwana, kuja ukae hapa, mimi nienda nikatafute food, si ndio?
Seriously?
Aya.
I think you only imagine penguin female inaambia penguin male, "Oi ni aje? Leo nikoje na makazi." So my
Ni kama kuku si yeah.
Aya, maybe ni kama lions. Pia lions, the lioness ndio huwa zina hunt.
Ah, ila ni mabara.
No, male zinaendanga but ile time yenye kuna baridi sana, kama baridi ni mingi, the male version ndio anabaki
Kwa mayai.
kwa mayai.
Oh, kwa mayai.
So ule mwingine anaenda
Kwa nest. Tafuta kujikinga baridi ama food ama whatever.
na food na whatever.
Okay.
Juu ikienda kwa maji si kubaridi sana, si zinakaa pale kwa ice.
That is
Ikienda kwa maji si kubaridi sana, but hii sasa inabaki hapa ikigongwa na kabaridi pia
Maji si baridi sana. Ulichangamuka,
Ikipea tu mayai joto.
yeah.
vile tu ulichangamuka, changamuka.
Bas.
Unaona hata hiyo time zikisha hatch, watoto kulea zinalea pamoja,
Kwani ni family kabisa.
Like
zinatengeneza like a family na most times
Sasa niulize aje hiyo tunakaa kwa fanya research.
maze
Niulize aje sasa hii hiyo mkaka hapo.
ni kama couple.
ni kama couple.
Sasa niulize aje lakini sasa hiyo penguin male inaweza panga kazi nje. Inaweza cheza wapi?
Like ikicheat.
Inaweza
Kichi inaweza cheza wapi?
Ikicheat sasa kutaenda aje?
Ah, hiyo ni sawa basi.
Hai.
Inaweza, but chenye wanafanya saa zingine males zinaenda maybe ile season si ya kuhatch, watoto washakuwa kuwa wakubwa, maybe imeenda.
Yeah.
So ikirudi saa zingine huwa zinajuana.
Zile oh, ile kitu yangu.
Ikirudi itakuja kutafuta ule mwenye walikuwa
Oh, inarudi kwa mama.
Ati babe man.
Manze, umenimiss.
Ai.
Mazee moja nini tafuta time nende ni research hizo hiyo
Manze, hiyo fact ni interesting sana.
hiyo fact iko poa sana.
Enda research hizo penguin.
Hiyo fact iko.
Enda utafute hizo penguin.
Anataka kama hizo.
Manze, si zile za nini?
Si scary, scary aje.
Za meows.
Ati paka inaota. Au paka ina sasa hata ilitoka na paka ina 16 hours. Ni kwangu paka hizi 16. Au kishika paka saa ngapi?
Saa ngapi bana?
Sinalala, uliangalia.
Lakini walisema
Yeah, no, no need another in bits.
in shift hivyo pole pole.
Si niliwaambia inalala zile power naps in bits,
Yes.
But 16 hours.
inalala.
Hii mchezo.
Lakini tu kika kizungu kama power na hapo ina sound scientific.
Inakaa kitu imefanyiwa research moja ngori sana.
Ah, no, si ni kawaida tu.
Anyway, it's called life and nature.
So leo tunaongelelea humans wako na kama hiyo relationship.
Ya penguin. Ya penguin inakaa perfect word bana.
Ya penguin inakaa obviously huwezi compare na ya wanadamu.
So wewe unaona Deno, unaona Deno.
Kwa nini mimi ndio
Unaona Deno, ni Deno na demu yake nini nini, amekuwa na mtoi. Alafu mama anaambia Deno, ati Deno tunakaa na watoto leo, na vile mimi niko huku na magasi. Umeget? Anakuwa hata hivyo. Ati Deno anaenda, si watoto washafika whatever. Deno kama shughuli na huko hata demu wake yuko nje iko. Hiyo
Nirudi after miaka 2 na bado alikubali.
Bazee itakuwa noma.
Mazee siku wako achana ndio mwezi.
Hizi
Unaweza pata kazi.
wewe mbaya.
Ameshapanga kazi bana.
Unaweza
Unaenda 2 years ukirudi yako.
Kama ni familia na uta na yeye basi imagine sasa hata uende wiki
kana panga kazi mpaka mkiwa na yeye na
But sasa wenyewe kujua vile wanapanga kazi ni ngumu.
ama wiki 2.
Mi enyewe kimoja nilijuaga. Naona dem.
Ni huruma tu.
Ati huruma.
Serious.
Huruma.
Ni huruma.
Huruma watu yake.
Gani ni huruma.
Deno unajua dem anaweza panga kazi na utawahi jua.
Guy. Ni ukweli, ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
Hautawahi jua.
Hautawahi.
Hautawahi jua.
Hiyo mimi kama kwa nimetambua women naye ni hiyo.
Hao watu wanakuwa
Ni anaweza panga kazi, anakuwa na boy, anakuwa na mzee, anakuwa ndani ya relationship.
Ndio.
No manzi hautaijua.
They are very unpredictable.
Utakuja kujua siku yenye anataka.
Bas.
The time yenye yeye atataka.
Yeye sasa akiamua utataka kujua, ndio hapo ndio utajulia.
Alafu sasa hiyo anataka ujue, hiyo relationship anaenda.
Ni kumaliza alisha kuacha akahil, sasa ni kuchomoka.
Alishaamua.
Sasa ni hata ni aje, hata nakuaga na moshi.
Mimi akaiza niambia ati naenda kwa Moshi.
Ama anakufanyia kitu yenye itatuma ujue.
Ai. Kuja kwa
Neno ile una pesa.
Ai, hakuna. Aniache kukujia sasa wewe.
Bana, unajua inafika mahali
Ai, neno kweli kweli.
Ah, acha aendee mtu mwingine mwenye sijui.
Hata kama neno Yesu usiku unasahau hii kitu hapa, toa hiyo.
Ah, hakuna. Mimi hadi aniache naendea Moshi.
Ah, toa hiyo tena.
Hakuna. Hakuna, hapo tunavaana manze Moshi.
Aje.
Toa hiyo.
Unajua sasa the moment amekuja pale na gari, my friend.
Eh, nimesoma na mashine hapo ile bora nguo hiyo una nini?
Like kuna sometime kulikuwa na hizi zinaitwa aje, rugby zile za tens.
Seven, seven, eh.
Eh.
Sevens, walikuwa wamekuja pale
Prince Flu.
Hizi tu, eh, hizo seven.
Prince Lu walikuwa wamekuja pale NSC. That time bana, majamaa wametoka Nairobi, mzee amekaa na gari ya Buda, ako na Prado, mwingine ako na Mercedes. Yani magari ziko hapo, ai, double cabin machine.
Machine.
Lakini hata
Sasa jamaa anatembea, jamaa na wewe umekuja hapo na demu yako bana.
No, ulipanda matatu bana.
mimi
Mnatembea, si lazima mtoke hivi,
Ulimpandisha kamati.
eh bana, ama tu.
si lazima mtoke hivi ndio mwanzo kwenda hivi, either upate gari ama piki ama anything itakukimbiza hapo tao.
Eh.
Jamaa ametoka na demu yake bana. Anakuja anasimamisha Prado mbele yako bana. Mwambie madam.
Mbona unatembea madam?
You see, okay, you see now, hapo ina depend either yenyu ni relationship ama ni situation.
Mbona unatembea? Aya, hata relationship mtu wangu.
Relationship sidhani demu yako anaweza kutoka ti.
Ai, shida yako
Msee mwingine ameshow up. Ah, okay, unaona relationship.
Hata mkati,
No,
ah.
anamuuliza tu unatembea kwa nini? Ingia kwa gari.
kama ni situationship, huyo demu atakutoka.
Hata relationship anaweza kutoka mtu wangu.
Hapana, relationship ni stable.
Not that easy.
Relationship anaweza kutoka manzi.
Relationship yenyewe ni kitu stable. Ah, relationship ni kitu. Unajua ndio unaona umezoea.
Wewe unaweza kuwa sikia, wewe usikii point, uelewi point.
Tena unajua heartbroken mpaka sasa you don't believe in relationship.
Ah, unaweza kuwa wewe uko serious kwa hiyo relationship, yeye yuko. Vile tu umesema.
Relationship, ndio unaweza kuwa serious kwa relationship, tuongee ukweli.
Ah, sasa siwezi. Eh, sasa siwezi.
Mahali
Ingekuwa unajua mimi naonanga ile relationship yenye ilikuwa realest ilikuwa ile ya high school.
gasi yake.
Japo hatukuanga tumesha nini jua vile kunaenda.
Kwani hakuna realest hata huku nje kuko nayo.
Hiyo
Kuna dem bana anaitwa na mzee na ako na do na anakataa.
jamaa kuna mangwara. Wako wewe unapatana na mito.
Wewe unapatana na wakora.
Mazi si basi sina nyota, acha tuseme sina nyota juu sasa.
Nyota gani?
Ah, ya mapenzi.
Lakini pia okay, wanasemaga je? We are in this story as we attract and likes do whatever. We attract whatever
Oh, we attract what nielewa.
we whatever. So umeget hiyo. So una attract hiyo mapipa juu mapipa ndio uko na.
Mimi sina mapipa.
Wewe uko na mapipa ndio maana uanguki kitu quality.
Naangukia vitu quality buda.
Hajakwambia vizuri.
Nikikuonyesha catalog yangu ya wasupa unaweza shtuka buda. Unaweza shangaa tena wanachomoa wapi wasupa.
Mpaka na catalog.
Unasema nini? Nikikuonyesha nini yangu
Neno catalog.
Uko na line.
wewe ngoja. Wewe unasema ati sishikagi mamali.
Buda, buda.
Neno after this.
Shida si hiyo. The issue is yenye anauliza character wise.
Neno after this.
Not even.
Okay, yes, unajua at some point nishaipata mtu mzuri.
Neno ujipatana na mali safi mahali mpaka character.
But mimi ndio nilimess.
Ujipatana na mali safi iko mpaka na character.
Nishai, sasa mimi ndio nilimess.
Oh, sasa unaona mapipa.
Sasa unaona?
Unaona tuna uma type yako, uma type yako hizo qualify.
Eh, sijakataa. Kwani wewe hujaiachana ama hujaiachwa?
Ah, si ati kwa
Acha sasa unaona? Unaona? Ikikuja kwako utaki.
personalize,
Ikikuja kwako utaki.
sio personalize.
Kwani ni mimi mlikuwa mnachambua?
Sasa si ati kwa personal.
Cheki huyu.
Hizi sitakangi.
Ai Moshi.
Tuongee tunaongea.
Like unacheki the difference between,
Kwani umeachwa mara ngapi ndio maana utaki tuingilia?
Adeno acha hizo maneno.
Kwani Moshi umeachwa mara ngapi?
Acha hizo maneno ndio. Sasa neno umeanza.
sawa, ni sawa, hiyo imeisha.
Wewe Sami ushaiachwa.
Eh?
Sasa niambie the difference ya relationship za kitambo na hizi za sahii. Za sahii
Ah, hizi za WhatsApp, Instagram na TikTok.
Hizi za saa hii.
Ah, za zamani zilikuwa
Kwanza hizi ma dating apps sijui.
Eh.
Mimi naonanga ukiokota mtu Tinder kwanza, hiyo ni biashara, si ndio?
Kai, hiyo ni kitu nataka kuambia. Mimi kuna best yangu tuko naye mahali. Ah, akaniambia Moshi ndio siku hizi tushindani hizi story za sasa ni aje uko wapi sijui today sijui 4 5 whatever.
Eh bana eh. Hakuna talking stage.
Alinipeleka kwa staff Tinder.
Eh.
Sasa okay.
Kuna pesa yangu mwingine pia ashaonyesha story ya Tinder like 5 years ago. Man, five or more. So this time round I'm this guy. Sasa I'm like aje ananionyesha nini? Sasa iko baki na kupeka mara ma kilometers.
Eh, bas, inakuonyesha distance.
Sasa mimi namuuliza, sasa viko aje? Aje hapa naendaga aje? Ambaye unataka huyu kuna story ya sijui eti akuje umpe fare, sijui aende kesho na kesho mpatane, sijui mwende coffee what. Ah ah, huyu anakuja mshapanga kazi.
Ni biashara.
Mshamaliza.
Eh, mshapanga kazi. Hapo kaniambia je, si wote wanakuwa ati job. Mwingine tu anataka tu happen tu hiyo ka out ka 2 hours, get then happen ende
Bas, eh.
Aishie.
aende home.
Like ikwagi serious hivyo sana.
Mazi mi nakaa hivi naona aje dating za zamani zilikuwa poa. Hiyo design I have to walk from mtaani kwetu mpaka kina dem.
Alafu kuja na kamawe.
Kale kakurusha mabaya, unarusha kwa mabati.
Eh, wazee na kupiga binja.
Ama ile design
Like mko
zamani mpaka mngepangana kana dem atatokea Sunday. Hapo hii Sunday huwezi enda mahali. Hakuna nango, hakuna nini.
like tunapatana hii masaa hapa chini ile mti bas.
Hii masaa mtaani. Basi sasa hapo tushapiga
Hiyo Sunday utashinda hapo.
Eh, yenyewe ilikuwa
matime mkuru ashaenda church nani nani whatever. So unajua unajua kwa kazi yako kwa chezaga na saa 5 lazima atakuwa mahali fulani.
ushapiga kazi, ushapanga.
Bas eh.
Ila tu ni mpiga.
So
Hizi za siku hizi mko na demu yako hapo anaambia kwa mwingine na kama mbili.
Eh. Acha nimalizane na hiki kifala nikuje.
manze na umekaa na yeye. Hiyo time ilikuwa kama ni wewe ni wewe, juu commitment yenye iko hapo.
Eh, hiyo time ilikuwa alafu
Juu akimiss
I think availability ya majamaa ama mademu si best. Juu jamaa ajua aje huyu dem naweza mtoka.
nikitoka hapa natapata mwingine.
Exactly. I think
exactly.
Lakini I think ni technology because anytime niko kwa simu I can get two or three. Si ndio?
Like saizi people
Eh, juu unaweza chat na wao, unajua huyu nampima. Huyu na yeye namtaka na huyu na yeye tuko naye. Unaona?
saizi people ni options manze. Si kama kitambo.
Eh, Deno bwana.
Ah, nasema ukidem anaweza kuwa na kuchatisha kwa WhatsApp.
lakini
Lakini ako na wengine kama watano bado anareply ma message.
yenyewe itabidi hata mimi nikuwe nao.
Sisi ndio
Pia mimi nikuwe na kadhaa. Juu sasa yenyewe
wewe utakaa hapo ukichat na mmoja na yeye anachat na watu 10.
Zi, kwani unafaa kukaa hivyo? Sasa hiyo ndio inaleta issue ya situationship because inafaa unakaa tu chini hivi.
Tuseme technology imechangia sana.
Msee anasema ati wewe huwezi shika simu yake, sijui huwezi fanya nini. Like simu ni yako, I mean it, but isikuwe kuna vitu zenye anaendeleza hapo in such a way that ukishika tu hiyo simu mmeshaachana.
Hawezi kushika kumuomba simu ashajam.
No, mimi I have a policy. Naona kitu mzuri mtu akana simu yake.
Exactly, yeah.
Haina shida.
There's no point ya
But unataka kuniambia aje inaweza fika to an extent huwezi patia mtu simu yako apigie?
Mimi naona hizo vitu, mimi naona hizo vitu za
lakini moshi ni unaficha kwa simu hutaki aone.
ya simu haya. Ah, wewe.
Ni unaficha.
Simu ni
Ni nini unaficha?
Kama unampenda si unamfungulia tu.
kaa boxer, hatuwezi shika.
Sasa unaona, kumaanisha pia wewe uko na tu kadhaa hapo ndani.
Adeno usiende hapo. Ndio usiende hapo kwenye unataka kwenda.
Siendi, ni example.
It means kuna kitu unaficha.
Ni example. Eh.
Ah, lakini no, listen, mimi
If you are clean, if your phone is clean, mbona usimpatie?
sasa unaweza je kuwa Kenya na wewe ni mclean?
Sasa unaona wewe.
Unaona kitu yenye iko utapata huyo mtu ako na zinaitaje connection but haja define undefined connections.
But sasa mimi acha nikwambie kitu moja.
Aha.
Unajua we are living zile siku zenyewe si lazima ukatie demu. Na si lazima kuwa na mashughuli na mademu.
True.
But mademu wenyewe pia unapata anakuinbox mara ametuma ma selfie nini wege.
Anajituma. Yeye ndo anajituma sasa kwako.
Aya, at the same time unaweza pata demu yako kuna majamaa unamchokoza huko nje wako mpaka na namba. So unapata unaweza kutumia mavitu lakini demu yako ama wife yako haiko idhaa yao.
True.
So wewe unaweza pata hizo ma message.
Yeah, ni kweli. But ana
Juzi ama jana niko na best ya mine. Tunabonga ananiambia sasa tunabonga bonga kwa siku za relationship na mademu nini na ma family whatever. So akaniambia kuna dem fulani ameniambia huyu dem ndiye mali. Alikuwa na quality zote zilikuwa ni za wife. But sasa blunder itokeaga kuna best yake mwingine alikuwa Middle East aliendaga job. So imefika mahali wameanza kuchat. Umeget na ule wa Middle East. Hata hayuko around. Haiko huko sijui man Saudi Arabia sijui Makatari na wapi na huko eh.
Kwa Arabu na huko.
Lakini sasa pia ma video call alafu every time ana update huyu jamaa ndio nimekula saa hii eti ndio nimeamka nimepiga shower.
Eh, manze, hiyo si ni kama entertaining huyo msee ama.
Sasa blunder yenye alifanyaga demu yake kuna venye aliconnect email yake
Oh, unaweza vile unaweza weka email kwa simu ya msee.
Umeget? Hizo masaa ya Bas bas bas.
So everything bado utaipata.
Mimi nakwambia hii ma message manini.
Like iki
Alafu demu yake akalia zikiingia bingwa na anazilikuwa na zidi. Sasa bingwa anaona aje zinaingia kwa message lakini whatever nini.
Zinadeletiwa, eh. Imedeletiwa.
Sasa akajua ikiingia na screenshot. Ikiingia na screenshot.
Ah, piga screenshot.
Alafu moja mcheck wametuliza. Akamwambia, "Eh, babe, huyu ni nani?" Akasahau is jamani. Pesa kuna kutumia picha, ah, si hiyo moja. Hii moja. Unajua pesa anajiambia anazidelete. Alipiga evidence, aliniambia yeye moshi mimi yenyewe hiyo tu nimwambia tu roho safi. Ni mimi yenyewe.
And they are very good at denying, manze.
Unishike. Eh, kauta nishika yenyewe mimi utaishi kunishika. Mimi tu mimi ni mapipa. Jamani ya mimi ni mapipa. But kwa hii yenyewe hakuna kitu happen, ni jamani kwa tu. So akaona baada ya mwezi huo tena ndio mako serious. Yeah.
Akajitoa.
Akajitoa.
Yeah, akaona tu malize hiyo relationship. Juu yani niambia ati moshi mimi nashika huo. Juu hata kwanza kupigana elektric yenyewe kwa simu yangu.
Kwa sababu wako na
Ananiambia mimi nacheza kiatu, so unajua tu utashika.
Basi
hizo undefined relationships. Unajua zinaletanga zina mesingi msee juu
Lakini sasa unapo ni jamaa kuwa serious, jamaa alikuwa serious. Ni best yangu hakuwa serious. Dem alikuwa serious.
Dem alikuwa serious.
Dem alikuwa serious na hiyo relationship. So best ya mine hii ilikuwa ni situationship, ilikuwa relationship.
Sasa vile nilikuwa nakwambia unaweza kuwa serious but partner wako hayuko serious na wewe.
Yeah, unaweza patana na mwito. Hiyo.
Eh.
But unajua situationship ni wewe mtu yuko serious.
Situationship hata inanga ma pressure mingi kama relationship actually.
Yeah, ni ile mpatane, muone.
Eh, mnajua shughuli mnakuja kufanya.
Ati situationship haina pressure kama ni
Eh.
Wewe ni responsibility unatokea.
Ah, ni kweli. Actually, ebu ni kati ya situationship na relationship. Ni gani like
pressure nini?
Define hiyo.
kwa situationship hauta spend.
Unajua situation hata unid ku explain nini.
Eh.
Sikia, huyu anatokea responsibility.
Wewe ni responsibility unatokea.
Ah, si kuondokea. I'm giving a difference between a relationship and a situationship.
Okay, situationship again, I don't have to explain stuff.
Yeah, exactly.
Okay, I don't have to explain stuff.
Like si exactly.
I don't have to commit myself to some whatever.
Si kama relationship.
Nikisikia nitakughost one week.
That's the thing.
Yes, ndio hiyo sasa. Like hauna mambo mingi.
Yeah, kama ni issue ya okay, let's say I have a sexual need that I want to fulfill. I only need you when I have the sexual need.
Ndio hiyo sasa mnatafutana hiyo masaa.
Unatafuta hiyo umeget. So ukikoja ngoli za kutoa ama nikwambie ujipange.
Bas, ndio hivyo sasa.
Hiyo ni situation.
Like si lazima.
Si lazima.
Si lazima kaende kaende.
Eh, si lazima.
Situationship ina story ya what is our future?
Eh.
What are we?
Wewe hata umetoka wapi saa hii?
Ushajipata kwa situation yenye you have no defined relationship, yani hata mpatani na msee, yani mnaongea ama unamjua from somewhere.
Kata. Tarudi hapo nyuma.
So ushajipata kwa ile situation, hii ni situationship, si ndio? Umeenda umepata msee, then mmeongea, maybe mmeongea for one week ama anytime yenye mmeongea, then after some time huyo msee anakunyamazia.
Okay, that tulikuwa tunasema unaweza kuwa pia amekunyamazia juu ujinga wako.
Hiyo si ni situationship ama? Ay, it doesn't really matter ati amekunyamazia kwa nini.
Kunyamazia pia unaweza kuwa umefanya mavitu ukampiss off akanyamaza.
But kwa situationship mbona ukuwe pissed off?
Oh, kwa situationship.
Ni kwanza unaanza,
Hiyo si situation. Hiyo ni
because anything yenye inaanza hiyo time, unajua sasa huwezi jua kama mtu ako serious na umeanza tu kuongea, hamjaipatana, ni ile ya online, ni online, then but maybe ulikuwa na some expectation.
hapo sasa.
Unajua ukianzanga kuna kuanga na ile excitement, then like
Sasa in this case na nyamaza ni kwanza story hapa ni dem.
hata kama it doesn't matter kama ni alianza ama leo ulianza,
Let's say okay, kwenye tu mmepatana alafu mmoja akanyamaza.
mmeshaanza kuongea, yani imekuwa daily mnabonga
Alafu mmoja akanyamaza.
just that situation.
Okay, for me dem akiweza nyamazia, at least naweza taka kujua ni nini. Unajua inaweza kuwa maybe kuna kitu nilifanya ama nilisema whatever comes up.
No, tuseme ushajipata kwa such situation.
Situation. Ah, mimi nakunyamazia.
Eh, si ndio? Hai.
Mimi hapo nakuwa mimi hapo sana kwa professor.
Ukinyamaza si ni hivyo imeishia hapo tu.
Akijua tu ningalie na nijue ni mofala zako. Hakuna mahali nimemesa. Neno.
Eh.
Ai, mimi na
Huwezi shinda hapo ukifuata mtu kujua ni kwa nini.
tena sasa at this age nianza tu
Sasa
Na ilikuwa situationship.
no, something that has happened maybe earlier, sio lazima ati ikuwe ati ni sahi.
inaweza kuwa si lazima ikuwe situationship, inaweza kuwa ni relationship.
Ni kitu unaanza lakini nafika mahali msee anaamua tu kukudaka.
Oh, ukianza, like in the process ya kuanza.
Umeget? Exactly.
Hiyo basi ya kukuwa serious, hamkuwa mmefika hiyo point ya
Okay.
Maybe an awkward situation yenye maybe ulikuwa na tu expectation kiasi.
ku
Hey, hapa na tuna build ka kitu, kuna ka connection inakuja.
Yeah, but penye akili kubuild kitu ni ngumu.
Sasa hiyo sijui una build nini?
Maisha iko kubuild kitu ni ngumu.
Labda anaweza kuwa njaa hapo hapo juu ya njaa hapo.
Ama umekuwa tu kwa relationship tu imekuwa sawa, wewe unajua hakuna kitu umefanya. Then akunyamazia.
Alafu demu ambaye kunyamazia peke yake. Ah, manzi, sasa mimi nakukatia kwa mita.
Wanasema no more contact.
Sasa aje na kukata.
Okay, we don't know reason how to explain anything, eh? Umeniamua tu kuni ghost mara moja na umenikatia kwa mita. So why should I call you, text you, email you, whatever?
Yeah, exactly.
No.
Kila mtu aende njia yake.
Situkae hivyo.
Yeah.
Exactly. Mimi hata kwanza nikitokana nako barabara na kutoka pande nyingine.
Ah, ni vibaya sana.
Mimi
So
Juu sasa hiyo ni nini?
nakulenga tu like si watu wazima. Okay.
Sema tu imeisha, kila mtu ajipange.
Ndio imeisha ama tumimess.
Na msee akikunyamazia hivyo maybe for some time, then arudi after maybe 1, 2 weeks ama one month amerudi.
Ah. Ina depend amerudi shughuli gani.
Okay, kama ni situationship hata anyamaze mwezi moja sawa, hiyo sina shida.
Juu akirudi
Wewe kuna hiyo expectation, unajua, ah, hii kitu inaweza build na ude.
na ni situationship.
Maybe ako sawa, hajakuwahi kuongelesha vibaya, ako.
Ah, yeah. Okay. Hakuna vile dem sasa tutakuwa tumekatiana na tumeachana hata mwaka ama nini, hapo patana tu place and si tu wawili ati lazima tu tutafinya play.
Hiyo sasa ndio Ah. Si ndio? Kama ilikuwa situationship, unaendelea tu.
Yeah. Whatever, hata kama ilikuwa whatever happens, eh.
Eh. Shida inakuwa kuingiza feelings sasa kwa situationship. Hapo ukianza kuingiza feelings ni noma.
Lakini deno, sasa wewe ndio nikuulize, yani unaweza kwa relationship unaja ujainvest hata kafeeling hata kamoja?
Situationship si relationship.
Oh, situationship ni oh ni zile za kutoka shimo.
Eh. Zile tu zile unajua ni shughuli gani mmekuja kufanya. Hakuna mambo mingi.
Deno wanatumia watu wenyewe vibaya.
Hakuna kutumia.
Sasa hii yake ni casual connections.
Eh, ni kazi.
Wewe ndio unasema jina ngumu ngumu.
Manze, hivi mzee ni kama kuna dictionary hapo.
Wanataka hivyo, usipeki hivyo tena sana.
Ah,
Unaweza jina kubwa kubwa.
Ati casual, ati casual.
Si kazi yote. Manzi kazi. Kazi inakaa kwa nani street man.
Manze, yeye akaa kazi.
no, ni casual. Kama ni
Hapana.
Ah, casual ni biashara.
situationship
Acha ni biashara.
si biashara, si lazima ikuwe biashara.
Ah, inaweza kuwa kazi.
Maybe tuseme ni yule msee anakujanga ukikuwa na kakiru
Ah, huo no,
Huyo naye ni njaa bana.
mta cruise
ngoja nikwambie, no.
Huyo ni njaa.
ukikuwa una
Sasa anakuja senye uko na kakitu.
No, mimi si wote mwanamke zile niko na kitu ni pokre.
Eh. Yako busy.
sasa si hizo ni vitu zina happen kwa wasee.
Ah, si basi.
Maybe msee anapenda huyo dem kabisa.
Maybe sasa
Sasa dem anakaa na wewe akiona umeanza kufilisika,
Lakini basi huyo demu anakoka mboka hapo na mimi.
ndio mako hapo mboka ama
Anakuwa mboka na mimi.
na kuna mtu aonangi, kuna watu waonangi.
Ah, huo ni mapipa. Huo sasa. Judeno, lazima nimesota ananitoka. Okay.
Ukipata mkitu unamkubali hadi anarudi.
Lazima na kakiru. Lazima kwa kiru. Lakini asota kipenzi hizi ndevu zako. Unajua? Ai, hapana, tutafanya kazi.
Hiyo time ndio anakwambia vile wewe uko mzuri,
Na unarudi
Ati
uko mcaring.
box tu kama fala.
mpaka kwa zile za basi nakuwa light skin. Au mwanzo waziri unaona ngozi yangu.
Uko zile tu kusmile tu kama fala hapo.
Unaweza kwamba tunakuwa mtoto. Na nikunipima tu na kwa 5.5.
Wapoa mtoto. Akikwambia hivyo wenyewe umeshapoa kupima.
Ndema wewe kitu kwa beko unatoka kiru. Acha kwa.
Ah, akikuchocha anajua
Nimerefuka.
Ni wewe nakwambia, aki bebe na siku kwa mrefu.
utatoka kitu. Unajua hujarefuka bora.
Wapi? Uko 5.5. Unaona kitu cha kakiru.
Anataka kuguza M-Pesa.
Najua kakiru. Wewe na ukisikia hivyo unamuuliza tena.
Eh.
Kwa umesema kubeye nini? Na hapo ameitisha.
Sasa hiyo ni same na msee mwenye maybe usiku anakutext hiyo ma late night, lakini mchana
Okay, of course. Okay, you see hapa kuna vitu mbili. Okay, situationship ni road with a road. No responsibility, no long term commitment, hakuna mambo mingi.
Hakuna mambo mingi ya kujuliana sijui nini.
Unaget, eh. Lakini sasa relationship inamaanisha kuna some commitment, some type of commitment there.
Yeah.
Communication lazima ikuwe constant.
True.
Umeget, caring and taking care of each other, kukaa.
Lazima umpe attention, vitu kaa hizo.
Relationship inakuwa kazi. Umeget, ni job. No, serious.
Eh,
Full time.
Lazima explain kwa nini ulienda huko na kwa nini ulienda nao.
ni full time job bana. Yeah. Uko basi. Na kwa nini umekuja hii masaa na kwa nini Hukushika simu, vitu kaa hizo.
Umeget? That's the thing. Ukiwa kwa serious relationship, expect zile maswali za kwani uko?
Eh, basi.
Kwani mko na kina nani?
Mko na akina nani? Unafaa nini?
Ni dem gani unasikia kicheka hapo nyuma?
Basi.
Umeget? So kama uko serious relationship, expect hizo.
Expect vitu kaa hizo.
Hizo za babe, kwani unaona kiatu gani na kuniambia?
Yenyewe. Yenyewe ni ukweli. Ni kweli.
Ni juu.
Exactly. Okay, so it demands some level of commitment and seriousness. But situationship inakuwa ni oya oya.
Sasa na ile kuna, I mean, msee amekaa tu, but ile time yenye ule dem ama huyo jamaa ako free, ndio maybe dem ako committed, anataka huyo jamaa, yeye anamtext tu, anamtext tu, jamaa yeye ana shughuli.
Oh,
Ile time yenye ameboeka ndio
okay.
Oh.
anapiga ma reply.
Oh, jamaa.
Na si ni watu wazima waambiane tu ukweli.
Sasa zile mimi siwezi kuwa ati mimi ndo nakuta hii and then I think inakwambia hi and then hapo leo ni kama Friday unaniambia kaa Wednesday hi.
Like uko constantly unamtext. I too.
Hiyo sasa.
Hawa kureply hiyo ma.
Hiyo sasa.
Hapo hakuna relationship. Hapo hata hakuna situationship. Hapo hakuna any.
Maybe msee yeye anatakanga huyo dem, maybe kuna time alimuonyesha tu signals. Unajua kuna zile mixed signals.
Oh, dem alikuwa.
Kuna zile mixed signals zenye huyu msee ni kana ananidai ama huyu dem ananidai. So acha ni jaribu jaribu bana. Acha nihurutere kidogo.
I think hapo mimi na ile form ya demo usekere beti yote.
Eh, niingiza mguu moja kwa sha.
Usekere beti yote.
Jiwezi jua.
Kamguu kwanza uone vile uone maresponse.
Hii unaweza kuwa ulisoma signal vibaya. Na unaenda kujituma unapata
Exactly.
ni ukuta.
Yaani ni ile hujajipata kwa situation that haukuwa unataka kukuwa na huyo dem but imefika mahali.
Hizo kila jamaa amepatana nazo. Hizo ni wewe uko umepangia, umegeti.
Ilikuja
Uko umepangia, umegeti. Sasa alafu sasa kuna mtu anatumia uko umepangia.
uko umepangia ya.
Umegeti, but ni mali imeshow up, umegeti. So unaona tumfanyia tu favor.
Wewe vile alisema ni huruma.
Bora tu ufanyie favor.
Ni huruma.
Bora tu ufanyie favor.
Favor na ushama catch my feelings.
Wewe uget.
Si wewe ndio si wewe, ni yeye ndio anakutafuta sana.
Sina natafuta.
Yeah.
Umeget?
Na wewe uko idhaa yake.
Na mimi siko idhaa ya. Na ni mali safi, mimi naona aje nimfanyie tu favor.
Eh. Favor, eh.
Umeget? Unatokea.
So kwa that situation unaweza nyamaza urudishe kesho asubuhi.
Wewe sasa unaniambia hi leo.
Eh, hata leo urudishe hata next week.
Monday morning, Monday morning.
Eh.
Aje babe.
Weekend mzima ureply.
Nimekuwa busy.
Yeah, aje babe. Monday morning.
Na yeye anarudisha after one minute.
Shika moto.
Mbaya.
Guy, Zeno. Nikwambia hi Friday.
Hadi saa hii ni saa ngapi una reply?
Monday saa 5 ndo unaniambia hi.
Hutaki story zangu sema.
Simu ilikuwa imezima.
Hata simu ilizima weekend mzima.
Wanaume wanaojikosa kitu ya kusema.
Simu ilikuwa imekufa kioo.
Simu yangu ilipoteza nini ya sim card.
Hiyo utakuja kuambia mtu. Hiyo simu ilikufa kio utakuja kuambia mtu. Hiyo ni kulia. Hiyo ni kulia mama.
Ah, tukosangi uongo.
Hiyo ni kulia. Ati mazi zamani. Mazi screen mazi ni kabla.
Screen yangu inaenda black.
Mazi simu ilidunda. Wanaume. Acha kwa mtu mmoja. Uko mwanamke ni kazi. Kwa uma.
Si uongo manze.
Mazee, wewe waje kina mwanaume. Mimi yes dai. Then God akiweza show up sasa. Anipea timu nataka kukuania tuanze tena ati kesho nianze tena hapa nianze kukaa.
Eh, manzee wacha tu nikuwe mwanaume bwana.
Mimi naambia fanya hivi bro.
Wacha mimi nikuwe tu mwanaume.
Fanya aje? Factory reset. Hata mimi nirudi tu mwanaume.
Manze.
Kwa mimi
Situation ni kukuwa tu mwanaume.
Eh, mwanaume inakuanga hivi.
tu after seeing what I've seen, experience what I've experienced, mimi sasa hivi Mungu akiweza ati hiyo ati tuanzeni tena. Mwambia factory reset.
Eh, wacha tu nikae tu Kenya hapa.
Eh,
Mimi kwanza tu nirudi kuitwa moshi.
bas.
Ama ati vile sijui hizi stories za sijui incarnation sijui nini.
Eh, reincarnation.
Kama hizo kama kuna hizo mavitu ati nimejipata the other side. Alafu naambiwa ati niaje bado narudi huko ati unataka aje?
Bado unarudi sasa. Eh.
Maja. Hiyo dunia kwa mama.
Manze.
Kwa mama ni
Hapana, kwa manzee.
serious.
But
The things that women go through na kuvumilia. Wanaume.
But nafu the fact ni imeishi kuwa kutoka kitambo. Si ati ni kitu imeanza sasa hivi for men.
Lakini kitu sielewi ni kwa nini mbona sisi men we feel is our right? Like okay, uko kwa relationship na ni serious na ndio amejicommit ama wife whatever the case may be, amejicommit na uko serious. Lakini wewe uko hapa kule uko na mademu all over.
Unajua tu kwani Father Abraham.
Ni kutotosheka tu.
Wanasema we are polygamous.
Exactly. But and then utaki kuulizwa.
Bas eh. Hata ukiulizwa kwanza unawaka moto mbaya sana.
Unawaka moto ati unanibeba aje?
Ati mimi ni mwanaume, ati mimi ni mwanaume.
Eh.
Unanibeba aje?
Unabeba,
Unanibeba aje? Unataka nikule mboga kila siku.
unaweza maswali ikiwa kana.
Mimi ndio kusema wewe.
Sio ni situationship.
Kwa mwanaume.
Juu jamaa si hayuko serious.
Hata marriage zinakuwa hivyo saa zingine.
Si ndio? Lakini kuna mtu hayuko serious.
Haya, wewe, haya.
Wewe useme mwanaume yuko serious.
Sasa kupanga kazi si ati uko serious. Sasa kwa serious na mama lakini unapanga kazi. No, si ati ikuwe hivyo. Yaani, no, I'm just saying.
He's just saying, hapo utamtetea.
He's just saying, baby.
He's just saying, si maneno mingi.
Kila kuwe serious.
Ah!
Unajua wazee wanataka kukata kale kageuka.
Ni
Ngoja, ngoja basi moshi ni ngoja tupoteze. Cheki kuzi ni moshi. Cheki. No, wewe nyuma.
Eh, bana.
Tena mko hivyo.
Si.
Ah, si ulizi kusema tu like.
Ni kujipata tu, sometimes unajipata kwa entanglement.
Eh.
Wanaitanga hiyo.
Bas, ndio hiyo sasa, that's the word.
Ati sasa ningefanya.
Ah, no.
Wanaume wanakuanga hivyo.
Ah, mimi nimepambana na wanaume, nimepambana na wanaume ni.
Ndio
Hata demu nipata nani wewe? Ni huyu demu ni ananitaka.
ni nitaka bas, inakuwa hivyo. Ni yeye ananitaka, si mimi namdai.
No, mimi ni mtext.
Yaani alinitext.
Sasa hizo vile unajituma.
Ati sikiza, sikiza. Huyu demu ananitaka.
Unajua ni wewe tunapenda. Hakuna mtu tunapata na
Eh, huyu demu mpaka nishamuongezea mara ngapi?
Ati
eh.
Wewe makava.
Sasa pia unajitoa kwa hiyo ngori.
inaanza kurukaruka hivi.
Makava makava.
Ama unajipata kwa ile situation ati umepigia best yako na kuna demu yake hapo. Mazee unajaribu kujitoa kwa ngori na
Hebu acha kuongea.
unaniweka kwa ngori.
Acha kuongea.
Nikwambie, no, mimi nishajipata kwa situation kadhaa. Nenda napata naingia mahali napata dem ya best yangu na best yangu mwingine. Yaani like udem, like sasa naingia mahali napata na dem yako na best yangu. Lakini dem yako hajui najua best yangu au best yangu hajui najua dem yako.
Ya, basi.
So unaingia haya manze, mimi nachezaga smart. Nishajipata kwa situation kadhaa. So mimi nakuonyesha sikujui. Dem yako namuonyesha ah, best yangu akiamka aende lu.
Ni hivyo sababu
Ah, mimi naambia huo dem. Eh, mimi sikujui. Eh, tujui patana na kuona.
tujuani, tujuani.
Hiyo story inaishia hapo.
Sasa shida inakuwa aje? Huyu ni dem ya dem. Nimepata na best yangu mwingine.
Basi.
Umeget? Lakini huo best si best ya dem, ni best yangu. Lakini ana cross na mali ya dem.
Ah.
Umeget?
Eh, nimeget.
So unashindwa aje? Nimwambie deno.
Ama niambie huyu jamaa saa hii.
Kama niambie huyu jamaa, niambie huyu jamaa. Unajua mimi nilipata kwa situation na niambie sisi kwa situation nimeita best ya mine nimetia lunch. Kwa maana kama alikuwa anataka kunywa. Nikamwambia niko place fulani, kama nikushikie lunch tukibonga ile story. Jamaa akakuja. Jamaa akakuja tukiwa na yeye. Akaanza kuonyesha, eh, wazee unaona hii mali. Sijui nini, unaona akaambia huyu jamaa kwa fiti nini, bla bla bla. Kidogo kidogo huyo dem akacall. Na niko na best yangu mwingine hapo, bado tunapiga lunch na yeye. So huyo dem kucall wakabonga na wakamalizana. Okay, na ikakuwa nikitoka mahali niko na kutoka.
Basi.
Huo dem sasa ni kidogo kidogo, best yangu mwingine sasa ni mabizo ile moja kula tukibongana. Sasa nilikuwa naenda niite huko ya anaonyesha huyo dem. Ule dem akaingia. Dem kuingia, ameingia, huyu jamaa wangu anampigia simu. Ati niaje uone nimekaa hapa. Naangalia dem, naangalia huyu dem mwingine, I'm like,
Ndio amenionyesha hiyo picha.
huyu ndio dem umetoka kuonyesha kwa picha.
Jipo kupicha eh.
Alafu na yeye pia amepanic tu akalia ile tu anaongea na ule.
Oh yeah.
So mimi sasa
Oh, yeah.
Sasa
mimi ka simu katepa kwa simu hivi kunyamaza kakufunga mdomo. Kwa sasa huyu ni best ya mine.
Oh, so unamuonyesha kwa nini?
Ule anabonda dem ya best yangu.
Bia dem ya best ya.
So dem ya kumuona, dem naye alichezaga smart. Dem akuonyesha mpaka anajua huyu.
Akanyamaza.
Bana.
Sasa mimi niko kwa meza nishate. Ndio Amerika.
Wewe ndio unasweat sasa.
Hii situation itakaaje?
Mimi na panic.
Na huko kwa hii ngori.
Na ngori si yako.
Mimi na panic. Huyu tulikuwa na yeye. Alafu nikaita huyu.
Huyu naye anaonyesha kitu ya kitu fulani, hiyo kitu kumbe ni ya.
Yaani huyu ana ni ya huyu.
Ya huyu. Sasa inaonekana kama wewe ndio umewaleta.
So sasa uzuri huyu amemeet best ya mine saa hiyo.
Hawajuani.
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 Eh.
But it was so, yani ilikuwa venye udemu alitoka hapo.
Ile hiyo tension inakuwa hapo ikwangi ndani.
Sasa kutoka ndo ndio kwa mimi. Mazee naona sasa jioni tulirudi tukapatana. Nikamwambia buda. Mazee sasa uliona maneno. Wewe kitu unaniambia unafuata.
Aha.
Unaona na huyu jamani best jamaa anafanya naye biashara.
Umeona penye inakuja. Eh.
Kama sahani ni kubwa.
Hiyo watu kaa nyingi kuingia mbinguni.
Hadi sahani kubwa.
Kuingia mbinguni.
Sahani ni kubwa bana.
Kuingia.
Ndio.
Lakini si madem
Sasa oh, but then unaona ile ngoma ya Nairobi, Nairobi nini?
Sasa sikia. Ule ananipa
nipe.
Akipitia kwako pia anapitia kwangu.
nani pea? Si ndio hivyo tunakuanga.
Mani.
Sasa ndio nakwambia huyu ni mauru.
Hayo ni maono mani.
Sasa alafu anataka apate mali safi.
Nani mimi?
Eh.
Na amesema atafuta.
Lakini unaona sasa Deno vile ni mapipa, Deno anamkia demu.
Yeah.
Wife material.
Kametulia bwana.
Deno. Sasa umeharibu wa wenyewe.
Si hata mimi mwenye napata wanakuwa wameharibia.
Kabisa.
Ai.
Deno mimi kwanza ninaweza kutrust.
Na nini?
Deno mimi tunaweza kwa ati unaweza tatu mkono wake unatembelea leo inua mkono. Deno na mkono wako juu. Anatuma asha.
Kwani nimefanya? Kila mtu
Deno ukaweza kuja kuoka church yetu, tunasema uangalie sana.
Tukaa tukimonitor.
kwani kwenda kanisa juu ya
Na mimi nikwambia pasino, pasia na reverend na head of security.
kwani kwa si kanisa tumekuja tu ku nini? Inaweza kuwa nimekuja biashara gani nyingine kwa kanisa?
Deno.
Si huko ndo mabibi, huko si ndio mabibi wazuri wanatolewa.
Tunaona, so I'm not wrong.
Sivyo ndio wanasemanga. Mimi
So wewe ndio unaweza
Wapi?
siwezi tafuta.
Na wasee wanasema like ukitaka dem mbaya unampata church. Juu ameenda amepiga mavitu zake.
Amepiga sherehe,
Si
No, ni kweli. Hiyo naona.
amerudi sasa kutafuta nini?
amepiga vitu zake after ameretire mazee ndio ana
Unajua inakuwa hivyo.
Diwa amekunywa kaunti, amekunywa kisi, amekunywa jembe. Jack Daniel.
Amepiga nini mabrand zote za pombe.
Amepiga sherehe. Ame happen. Amefika 28, amona ameanza kutake life serious.
serious.
Serious sasa.
Sasa ndio amejoin choir, amejoin intercessory.
Amenunua sasa tule tu dress turefu tunafikaga.
Ameingia intercessory group, umeget
Anafunika katatu.
Bas. Sasa kuja kanisa akiwa ameng'ara.
Lakini kuna moja niliona tatu. No, hata kaiko na tatu yenyewe. Ili uelewe. Hapo
Unajua
Kwani tatu ni
nakuja
sasa
mbaya.
kupeleka,
shida ya wanaume ni macho.
lakini hapo tatu hapo, unaona?
Tatu si mbaya.
And I hope uone.
Sasa mpaka unaoneshana.
Online. Lakini anakuwa mali. Huyo ye. Huyo tu mimi naweza huyo naweza ambia hii shati yako tutaifunika na damu ya Yesu. Usijali.
Tulambe glucose tusonge.
But nimeona waka trend. Si ni uongo, nimeona waka trend. Mademu wana happen, wana happen, wana happen, wana happen.
It's true.
Akishafika ka 25, 26, 27, 28 ndio unamuona.
Narudi saa church.
Ndio anarudi church.
Sasa church amekuja amepatana na kijana mwingine atapigishwa makona ni life.
Aha.
Umeget?
Yeye alianza church mapema.
Mapema ama tu alifika mahali akaona hata ninje church na akatulia. Wewe manzi ana mtu mwenye anao veteran.
Na ujui unamuonaga tu pale kametulia.
Unajua the first place ulimuona ni kanisa.
Mi kuna ngoma tu ndio watu wazima. Mi kwa nilikuwa bonga naye lakini alikuwa ka devotional msee. Aliniambia nikisema get married haizi marry ni jamaa wa church. Alikuwa ananiambia ni alikuwa anamfundisha mpaka mastingo.
Yeah.
Jamaa wa church.
Ana clue,
Ai, jamaa ana form.
Sasa si akifika hapo akishapata form. Si ni yeye sasa ajitume vile atafurahisha si jamaa vile atafurahisha.
Nani? Sasa ana experience.
ataanza kuona ni kama ni dhambi anatenda. Unajua maboy wa kanisa vile wanakuwa.
Sasa ni mashamba mbee makrokda.
No, hiyo si kusema ati ni boy wa kanisa. Yeye ndiye hajajielewa.
Boy mwenenda church.
Eh.
Unaona vile wanakaa ni kama
Sasa nikuulize aje?
We huyu anasema vibaya.
Alisomea art wapi? Art ya Mako Mastingo. Ana experience.
Ana experience, si anajifunza kwani anafanya nini?
Wewe dem akikuja, wewe dem akikuja kupatia mastingo utaanza kujiuliza zingine nilijulia wapi?
So unajifunza na veteran. Alafu sasa babe, unaweza cheki, unaweza pata mimi kwanza kuna nyingine niliona mahali kwa TikTok. Sasa yeye ni mwana wa simu.
Nikapiga hesabu. Umeshika demu alafu amekwambia mimi bisha mataka inaharibu hii design. Alafu anarudi na unaweza ita Bwana Yesu.
Na kuna singo unaweza wekewa hadi wewe mwenyewe ushtuke manze.
Kuna siku sasa vile demu anasema ni kweli. Okay, kuna art demu anaweza lete kwa hao. Na wewe ni mzee wa church umeokoka nini? Sasa zinakaa ni kama pepo.
Ni kweli. Pia unaona hizi ni madhambi.
Oh, serious aje?
So ukitaka vizuri jilelee bwana. Na hapo ndio zi inatokanga hapa,
Sasa huwa hapo unatoa wapi?
Unajilelea.
sikia, inatokanga hapa, inatokanga place yenyewe dem miaka yake imesonga songa, si ndio?
Eh.
Na jamaa naye maybe hata yake imesonga songa, but unajua jamaa huwezi oa
Jamaa kadhaa iko.
kama una feel hauna capability, hauwezi oa wewe kama mwanaume una feel tu juu unataka kuna ile design yenye unataka familia yako ikae, si ndio?
Was it handle marriage? Yeah.
Ah.
Hautaki kuna time inafika, ai manze, hapana, hao wata struggle.
For a struggle.
Na najua trajectory yangu in 1 ama 2 years nitakuwa place fulani. Una feel hapo ndio inatokanga issue ya mtu anasema mbona mnaendea wasichana wadogo, maybe si ati wadogo, but in their 19, 20, 21.
Kama mimi sikudanganya.
Huyo ako na experience kweli.
Mimi no me the 120
No, dem ndio wanaletanga hiyo issue ya ati mbona mnaendea hao madem?
oya.
Yeah. Because unajua as the value inakwanga the higher, maybe miaka ya jamaa madem ya dem inapanda, value yake
Inashuka.
Inashuka.
inashuka, lakini ya jamaa vile inapanda, vile ana build
Eh.
Ana
value, ndio value ina, kwa sababu niambie sasa boy wa 20 years na wewe mnatoshana,
Eh.
Yeah, I mean experience.
Manze, experience muhimu kwa wanaume.
si ndio? Unaona?
Ah, lakini it's true. Nilikuja kurealize unaona dem akiwa okay, hiyo 20, 21, 22, 23, 24, 25 anakaa hapo ndio peaking yake inaanzaga. Umeget mpaka 30, umeget mpaka dem ameiva ako fit mpaka hata wife unaona pale at 30 bado unaona mtu ameiva. But the moment dem amesha hit 35, anakuwa already ameshafika kwa peak. So ana mali ingine anaweza at 35. Umeget? Sasa at 35 dem anaanza kukaa. Maisha yake inaanza. No, serious. No, si tunawaingilia, yes, ni ukweli. Ah,
Anza kujiita.
dem kuuliza ni dem wa 35 akiza kwa approach. Ati dena. Nenda wewe, nataka Dennis.
Kitu ndio.
Dem wa 35 yenyewe sasa hivi wewe uko sasa hivi.
Ni kweli, ni kweli.
Dem wa 35 haikuapproach ile ati sasa Deno, nataka Dennis.
Wewe manze ni kweli.
Only mtoto. Dem wa 35. Okay. Lakini dem wa 25 yenyewe sasa hivi bado. Dem wa 25, 23, 24 sasa hii. Hi Deno, hapo sana.
Manze, eh?
Umeget. So what happened? I tend to feel like na ndio unaona madem wakiwa 20, 21, 22, ukimuuliza qualifications za jamaa mwenye anataka marriage, anakutolea qualifications zile za zile qualification. Anataka chali mtall, chali na do, chali na degree, chali na drive, chali na love, chali na degree. Yaani akiwa 20, akiwa 20.
Hataki mtu anatoshana miaka.
Ah, kwanza usikie anataka chali na degree mbili.
Amejijenga.
Mwenyewe hata na diploma ana. Uweke. So bado hata ingine ni kuwezeka na hiyo.
Value yake iko juu bado hiyo time.
Value yake iko juu.
Exactly. Na nakwambia nataka chale na drive, chale na do, chale amejenga, chale umege.
Ah.
So what happened, eh? What happened, eh? But dem akishafika 35, hiyo risk ndio inabaki na qualification moja. Bwana ni bwana.
Bana. Ukuwe una pesa, ukuwe una pesa.
Yeah. Exactly.
Mwanaume ni ule ule.
Exactly.
Sasa una feel maybe online imeleta issue za tunaonyeshana kwa online sisi tuko happy as a couple, but kwa ground manze, like online mimi nacheki online pia inachangia kwa
Mambo ni different.
Lazima uuze uongo.
pressure that hata hujaoa dem na mko na yeye maybe, but you already ushaonyesha watu tuko na huyu, Inakuwa sasa lazima tu tukue tu na yeye.
Mi naonanga hakunanga haja ya kupost relationship yako kwa public.
Thank you.
Juu ina tukazia mambo mob.
Yeah.
Kuachana inakuwa ngori manze.
So wewe hapo ni kwa chana.
Hadi?
Atena tuwe.
Ah ah, nasema ukiweka relationship yako private.
Yaani wewe ucheze chini, sasa mkiachana haitakuwa news.
Like the online couple,
Itakuwa kitu
Oh, itakuwa kitu moja. Lakini hizi relationship moja zikae private.
zikae private manze.
Relationship.
private and personal.
Bana.
Uongeze jina personal moja zikae hivyo.
Kwa sababu hiyo ni mimi na wewe.
Hakuna haja ya kuanika mtu wako.
Hiyo, listen, hii marriage ni mimi na wewe. Hii relationship ni mimi na wewe.
Si ya society mzima.
Si yetu. This is not a TikTok marriage. Umefika?
Because hizo ndio zimekuwa Instagram, TikTok, marriage, YouTube, sijui the nini wanajiitaka the nini, nasema any couple wenye wako online, maybe the kabugi, sijui the nini.
This is not an Instagram relationship. This is not a Facebook marriage. Na zitaki mahali hizo mavitu za mara mjenini.
Wakae unasikia wame break up.
Hapo anakuja kupesa. Jamaa anaenda ana hire Mercedes, anakuja anaweka maua ati ni president amepresident.
Man, exactly.
Ni present eh.
Ukiingia kwa nyumba bibi yako amekufuria, demu yako mkipatana weekend akuongeleshi, ati nani bei ya this new
Kazi ni
Maze
Mercedes.
kushinda TikTok tu akitake hizo ma relationship.
hiyo pressure eh.
Ati umeona nani ati bibi wake this new Mercedes maroon in color, sijui nini. No.
Na saa hizo ni jamani haya tu ya content.
Yeah, for nini tu.
These are zingine they hire.
They hire it, yeah.
They hire content most of the time, kwa sababu sasa wewe huwezi niambia every year I can be gifting my girl 10 million car, ati after 3 4 months
Yeah. Hey, no.
Yeah,
tumeenda kureveal nyumba.
hapana.
Na ni kijana manze.
Hizo ni content.
Eh.
Lazima tu distinguish the real stuff na kuna watu wako job.
Actually
Oh.
Ni couple, unajua ni couple, obviously kuna wenye unajua ni couple and they continue doing that kila time.
hata wenyewe wanajua wamepanga.
But wanakuwaga job, wanakuwaga job.
Wanakuwa wamepanga.
Every day umeenda kuscroll na kulike na nini hapo.
Unamwambia bebu ukifika hapo nikikuonyesha gari ni kulia.
Ndio.
Mwaga machozi manze.
Ma views na
Na most of the time I tend to feel ukiona hiyo kitu kama hiyo ime happen, kuna kitu they are planning on the yeah, back ya hiyo ndio utaona utasikia tu tuko na song mpya, ama hata wakikosana wanaleta beef yao online
Oh yeah. Yeah. We are about to release something. Yeah.
Bas ina create attention.
na leta tension.
Kwanza na unajua hii mikora wakati wanapendana wakianza relationship zao watu hawajuangi.
Hatujuangi, hatujuangi. Unastukiaga tu ra.
Unasikia tu ati wedo mara sijui Valentine what, sijui holiday sijui nini.
Haya.
Sijui zimefanya nini
Yeah, that's the thing. Wakianzana haujuangi.
Mbona sasa ikiisha utuletee tena bado?
After break up
tunaanza kuonyeshwa kamguu, amepiga picha ya kamguu, hiyo ingine inafika kwa magoti, hiyo ingine tu mikono.
Bas. Ama kamkono na kasaa hivi. Wameshikana tu mikono, juu ni nani?
ama unaona amepost kitu ati marriage is not certificate to heaven. It's not direct certificate to heaven ama whatever. It's not direct qualification to heaven. Nini kwa vitu wanaweza kuweka hapo. Unabaki na kwa lazima kuna bora ndio na do. So ukiona tena kupost hizo, unaona ndio hii.
Hii imeenda.
Hii relationship.
There's something coming, yeah.
Hii relationship iko kwa mteremko. Ni kwenda inaenda.
Wako free, wako
Mazee.
Ni kwenda inaenda.
Lakini I feel watu wanafaa kuwa tu free.
Just be yourself.
Yeah.
Be yourself.
But sasa content nayo bwana, content nayo itaenda bwana.
Juu sasa ukikosa hizo ndo za kuhaya la.
But the best thing, ni ile tunawaambia, know what you want in life. Jipange, do you, and do let your way.
Yeah.
And do you think watu they are taking advantage of people online wenye wanawafuata as a couple? Inafika sometime they fight, they do something, then they come online with the pay bills. Manze, hapa niko na kabuy goods manze, tulikosa.
Kwa
Oh, kazi manze.
Because after one month hao watu wako pamoja mazee, wameenda ndiani bwana
Okay.
Wako kazi, nyinyi ndio mnawalipia hizo vitu zote.
na pesa yenu.
Kama tunaweza create drama, na hiyo drama is trend, and through that maybe tupate ka contract mahali ka advertisement to increase our customer base whatever fan base yetu ume get
Na itulipe.
Aha.
imetuzaa.
Yeah.
Tunachapa tu.
Yeah,
Na ndio maana unapatanga wengi inafikanga point wakishapata kenye walikuwa wanataka, kama ni brand alijiundia, wanaachana.
yes.
Hiyo inaisha.
Mazee, Hii topic haiwezi isha leo. Itabidi tumefanya part 2 ya this one.
Tutafanya.
Hii lazima tufanye part 2. So wase mnaweza tuambia hapo kwa comments mazee, mngetaka tu discuss nini ama tuongeze nini kwa hiyo topic, and tell us your experience na relationships, situationships.
Situationships.
Najua ni mob na tuendelee kusupport, just share, subscribe, comment, like and to grow the community. Unaambia je wase tuki
Like, share, subscribe, and then kwa comment, tuulize swali yote, comment anything, what do you think about program ya leo? Relationship inakupeleka aje? Yako ni relationship ama ni situation?
Ah, ama ni situationship.
Yes. Uko na mapepa ndani ya relationship ama uko na gentleman? Yeah.
Kama yako ni ya social media tuambie, kama unafanyanga mko kazi tuambie. Drop those comments hapo tuambie tuta discuss nini next part 2, and keep it locked guys mazee.
The Catalyst Corner Podcast.
Subscribe, share. Yeah.
Love you guys.
We out.
Peace.